Salia papo hapo ni kwamba wito wa kuwajibishwa kwa waliohusika na uvamizi wa kanisa la Anglikana la All Saints jijini Nairobi unaendelea kushika kasi huku viongozi wa kisiasa na wa kidini wakilaani tukio hilo na kutaka hatua za haraka kuchukuliwa. Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen akiahidi kuwa wahusika watafikishwa mahakamani na kuwalaumu baadhi ya wanasiasa kwa kufadhili makundi ya wahuni. Susan Waweru anaeleza kwa kina.
Siku kadhaa baada ya kundi la wahuni kuvamia mkutano wa ushirika wa umma kuhusu mswada wa fedha katika kanisa la Kianglikana la All Saints Nairobi, shinikizo linaongezeka kwa vyombo vya usalama kuwatia mbaroni na kuwachukulia hatua waliohusika. Akizungumza jijini Nairobi, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekemea tukio hilo kuwa la kusikitisha na lisilokubalika.
The DCI is already analyzing that CCTV camera. A number of them, one of them was arrested immediately and a number are being arrested. We will take those people to court and they will be held to account.
Hata hivyo, waziri huyo amedai kuwa ongezeko la makundi ya wahuni nchini linachochewa na baadhi ya wanasiasa wanaoyatumia kwa manufaa ya kisiasa kabla ya kuyatekeleza. Murkomen amesema serikali imeanza kutekeleza mikakati mipya ya kuimarisha usalama ili kukomesha uhalifu haswa unaotekelezwa na wahuni.
That technology will ensure that there is a bigger coverage of CCTV with the command centers, and it will make sure that we will monitor every action that happens in those cities. We are changing the security architecture of Nairobi. We have signed an agreement with Nairobi County Government, and you saw me recently travel to New York with Governor Sakaja and London to learn from the New York Police Department and the London Metropolis, and we have picked good lessons. We are completing our report, and in this July we will commence the process of establishing a new police unit that will be called Nairobi Metropolitan Police Unit.
Murkomen ameongeza kuwa kitengo hicho cha polisi kiko katika harakati za kupewa vifaa zaidi na mafunzo bora ya kukabiliana na uhalifu. Pia ametaja imani kuwa kitengo hicho pamoja na maafisa 10,000 watakaohitimu mwezi Septemba watakomesha uhuni jijini. Nao viongozi wa upinzani wameendelea kuishtumu serikali kufuatia uvamizi wa kanisani. Kinara wa DCP Rigathi Gachagua amewataka maafisa wa usalama wanaodaiwa kushirikiana na makundi hayo kuwajibikia matendo yao.
Wale commanders wanakubalia goons waumize wa Kenya. We are keeping a record of your name, your service number, and what happened. Next year in October, you will face the law.
Hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa.
Kiongozi ni yule analinda jamii. Huyu kiongozi tuko na yeye, amewalinda ama hajawalinda? Amewaachilia hajawaachilia? Unaona, kiongozi ameshindwa na kulinda vijana, ameshindwa kulinda elimu, ameshindwa kulinda mpaka kanisa.
Haya yanajiri huku uongozi wa kanisa la Anglikana nchini ukiongozwa na Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit ukitaka uchunguzi wa kina kufanyika na kuwachukulia hatua wahusika wa uhayawani huo kwenye nyumba ya Mungu siku ya Ijumaa.
We want those answers quickly, especially now as we gear towards election of 2027, because the culture of Goonism is now going to overrun every political rally, overrun every gathering, every church worship, because these people come to our churches. If they are followed in our churches, then we shall not have peace in our moment of worship and our worship.
Susan Waweru, NTV.